Hayo maneno ambayo anaongea Zitto, anazunguka kwenye mikoa mingine, hawezi kuyaongea Kigoma. Hawezi kwenda Kigoma eti ukawaambia eti Baba Levo hafai kuwa mbunge kwa sababu aliulizwa sijui mswada ni nini akashindwa kujibu. Jibu atakalompa watu wa Kigoma ni jepesi sana. Haya, wewe unajua jibu la mswada ni nini? Unajua katiba ni nini? Ukiulizwa hata rais wa kwanza wa Madagascar unamjua, rais wa kwanza wa Cuba unamjua. Haya, tuambie, tulikupa miaka 5 jimbo la Kigoma mjini na majibu yote hayo unayo, ulifanya kitu gani? Ulifanya nini? Wewe si mtaalamu wa historia, mtaalamu wa mahesabu, mtaalamu wa kila kitu. Tulikupa jimbo, ulileta hizo hizo hoja zako kama mtaalamu, tukakupa jimbo la Kigoma mjini 2015 mpaka 2020, tukakupa tuongoze. Ulifanya nini kwenye jimbo la Kigoma mjini? Hilo jibu ona. Na ndio maana hayo maneno naenda kuyazungumzia mbali. Anaenda kuyazungumzia mbali kwa sababu pale Kigoma mjini pale akiongea hayo maneno haiwezi kuwa hoja ya kumnyima nafasi Baba Levo eti kwa sababu alishindwa kujibu mswada ni nini. Haiwezi kuwa hoja. Watamleta kwenye vitu vya msingi, watamwambia Baba Levo tulimpa udiwani, alifanya 1, 2, 3, 4, 5. Wewe tukakupa ubunge, ulifanya nini? Ndo swali. Kwa anani attack ili nisifike tukafikana face to face. Bado ndo kwanza tuko kwenye mchakato wa ndani. Na anawashauri, anakuja kushauri CCM. Yaani yeye ACT anataka kushauri CCM. Kwa nini mmewapa nani fomu hawa? Kwa nini mmefanya hivi na hivi? Mimi nimekuwa diwani wake kwa miaka 5 kupitia chama chake. Alinipa fomu ya nini? Kama kweli sijui mswada, sijui nini, yeye alinipa fomu ya nini? Tumepambana. Yeye alikuwa amenipeleka mbele kama msukule na mkusanyia watu anaongea nao. Sasa hivi akifanya mikutano watu wanakuja 21, 23, 17. Hapati watu. Na ndio maana mkiangalia klipu zao nyingi wanajishuti wao. Ukiangalia klipu, angalia klipu zao nyingi wanazo kwenye mikutano yao. Ukiona klipu ni wamefocus wao jukwaani. Mbona hamzungushi kamera? Amrushi drone kama wanavyofanya Chama cha Mapinduzi, kinarusha drone kuonesha umati uliojaa pale. Nimekuwa diwani wake na nimefanya vizuri, na this time nimegundua Zitto Kabwe sio mpinzani. Sio mpinzani. Na ndio maana nikaona kama sio mpinzani, si bora nikae huku huku ambako ndo chama tawala kuliko kukaa kijicho pembe. Sio mpinzani. Na baadaye huko tukienda, kama Mungu akisaidia, nitawaelekezeni kwa nini sio mpinzani.